Mheshimiwa sana Baba Abate Pambo, mwenyeji wetu. Waheshimiwa sana Baba Maaskofu, waheshimiwa Baba Maabate, waheshimiwa mapadre wote, watawa wenzangu wa kiume na wa kike, waheshimiwa sana viongozi wote wa serikali katika vyeo na rika zenu mbalimbali, waheshimiwa sana wakuu wa madhehebu mengine waliopo hapa kwetu, sisi Wakristo wote tuliotoka hapa na mbali, na sisi sote tuliokusanyika hapa siku ya leo, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, naomba mniwie radhi kwa sababu najua wengi wataanza kusema ni nani huyu anayetuharibu Kiswahili chetu? Ni kweli Kiswahili ni kitamu. Mnapoongea wengine ni kama wanaimba na inanifurahisha. Natamani na ningependa kuongea vile vile, lakini nashindwa. Nihurumie. Ila kuna jambo moja tu ambalo ninalo uhakika. Roho Mtakatifu anaelewa lugha zote na anaongea na kila mmoja wetu katika roho yake, iwapo yeye mwenyewe amejiweka tayari kulisikiliza neno la Roho Mtakatifu. Na hivyo wale watakaokuwa tayari kulisikiliza Roho hawataona makosa yangu katika lugha. Lakini wale ambapo wapo mbali nasi katika kujiunga katika roho moja, hawa ndio wataona mbona huyu anatuharibia Kiswahili. Nisameheni. Siku ya leo Kanisa Takatifu linatujalia kuadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume walio miamba ya kanisa letu. Na vile vile siku ya leo abasia ya Roho Mtakatifu kwa hapa Mvimwa inayo furaha kubwa kuadhimisha jubilei ya baadhi yao. Hawa ndio mbele yetu hapa. Hongereni sana. Nilipokuwa ninafikiria masomo ya leo, Injili imenigusa kwa namna ya pekee. Yesu anawauliza wafuasi wake maswali mawili, na nafikiri sisi sote hapa anatuuliza vile vile maswala haya mawili. Swali la kwanza, watu wanena mwana wa Adamu ni nani? Hiyo ni swali rahisi kabisa kwa kila mmoja wetu. Kwa kadiri ilivyokuwa rahisi kwa wafuasi wake, ndivyo ilivyo rahisi kwetu hapa leo. Maana Bila kufikiria, wameanza wote kupigania, kupambana, kila mmoja anataka aseme haraka. Wanasema wewe ni nani? Nani kasema hiki? Nani kasema hiki? Nani anasema nabii? Nani anasema nani? Hiyo ni rahisi sana na kila mmoja wetu anaweza hiyo. Kwa kweli nasi pia tukiulizwa hapa hapa, Yesu ni nani? Bila shaka majibu hatutaweza kuyakusanya. Mimi wa kwanza nitaanza kusema, nilisikia juzi askofu mkuu alisema Yesu ni mtu fulani. Tulipokuwa shule walitufundisha Yesu ni nani. Mwanateolojia nani aliandika Yesu ni nini? Mfalsafa mmoja alisema hivi. Tutapambana hapa na majibu, hatutaweza kuyakusanya. Ni rahisi kwa sababu yanayosemwa juu ya Yesu au yanayosemwa juu ya Mungu ni mengi, makweli na maongo, zote zimo ndani. Je, Yesu alirizika na majibu haya? Hapana. Kwa sababu alijua haya majibu hayatoki moyoni mwao. Ni kitu rahisi kujua jambo fulani juu ya Mungu, na hilo tunaliweza. Neno la Mungu tunalifahamu vizuri sana, na hata shetani analifahamu neno la Mungu kulipita sisi. Huwezi ukashindana na shetani juu ya neno la Mungu. Atakuangusha tu mara moja, maana analizua vizuri sana. Lakini anaishi nini? Yesu mwenyewe alijua haya. Ndiyo maana hakuridhika na majibu ya kumsimulia. Swali la pili linakuja. Na ninyi mnasema nini? Nafikiri pale palikuwa na ukimya mkubwa, maana hatupati majibu mengi kama yalivyokuwa juu ya swali la kwanza. Na ninyi mnasema mwana wa Adamu ni nani? Ni sauti moja tu iliyosikika. Na hiyo sauti, nafikiri Petro mwenyewe alijikaza ili aweze kunena. Na hilo swali tukiliulizwa sasa hivi, utaona wanainamishwa vichwa, hakuna anayetaka kusema kitu. Nisije nikasema, baadaye wakasema ni huyu aliyenena, kumbe ametupotosha. Je, ndugu zangu, nataka hilo swali tulifikirie leo pamoja. Wewe unasema mwana Adamu ni nani? Sote tunaojiitwa Wakristo tunasema Yesu ni nani? Huwezi ukajibu lilo swali kama huna uhusiano wowote na Kristo. Huwezi ukajibu lilo swali kama hujaishi naye, kama hujatambua yeye ni nani, amekuja hapa kufanya nini. Petro tu ndio alifunguliwa haya kupitia zawadi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anamjibu akisema, sio mwili na damu yaliyokufunulia haya, ila Baba yangu aliye mbinguni. Wewe Mkristo mwenzangu, Roho Mtakatifu inakufungulia nini unaposali? Unapoanza kulifikiria neno la Mungu, je, unajiweka tayari kulisikiliza Roho? Tupo wengi ambapo tunasema tunajiita Wakristo, lakini tupo mbali kabisa na Mungu. Msishangae, mchana sisi ni Wakristo, lakini tukipatwa na changamoto kidogo tu ndio tumewakimbilia waganga wa kienyeji, tunakimbilia ushirikina, tunaingilia sijui wapi, na tunajidai kuwa Wakristo. Ni watu wa aina gani? Sisi ni nani? Ndio maana tunashindwa kusema Kristo ni nani, kwa sababu hatuna uhusiano wowote na Kristo. Tungekuwa nalo, tungejua wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Kristo aliyekuja kutuomboa. Wewe ni Kristo aliyekuja kutuokoa. Wewe ni Kristo aliyekuja kumwaga damu yake ili sisi tupate uzima wa milele. Sasa tukimjua huyu Kristo, je, tutaweza tena kutoka pale na kuendelea mahali pengine? Kwa kweli simfahamu binadamu hata moja anayeona mazuri na anapenda kuyaacha na kuelekea mabaya, anayeona matamu na anapenda kuyaacha na kuyaendelea yaliyo chacha. Kama kuna huyu mtu, maana yake hajui, tumsamehe. Ila angejua asingefanya hivyo. Na sisi kama tunapotea, ni kumaanisha pia kuwa sisi wenyewe hatujui. Tungejua tusingefanya hivyo. Neno la Mungu leo linatusukuma sana, na siwezi kuyapitia masomo yote kinaganaga, ila katika somo la kwanza tumesikia Petro alipofungwa gerezani na vinyororo, kanisa lilikuwa linasali na kumwombea. Hapo tunaona nguvu ya sala ya kanisa. Ila kuna mambo mengi na mara nyingi yananishekesha, kwa sababu unaongea na Mkristo, baba niombewe, jibu linakuja tu mara, wewe abati nitawezaje kukuombea? Ninyi ndio mnasali, ninyi ndio mnatuombea. Je, mnafikiri ninyi Wakristo waumini hamuwezi kuwaombea mapadre zenu? Hamuwezi kuwaombea maaskofu wenu? Wanahitaji vile vile sala zenu kama mnavyohitaji sala zao. Petro yupo amefungwa gerezani, ni kanisa nzima linalomwombea, na Mungu anajionyesha kuwa ni Mungu wa rehema, kuwa ni Mungu wa huruma, kuwa ni Mungu wa upendo. Ila ni sala za kanisa iliyomsukuma Mungu atende hayo yote, hata kama Petro mwenyewe alikuwa anafikiri anaota ndoto. Leo hilo neno liwe ni changamoto kwetu, tupate kujua kuwa sisi wa Kristo inatupasa tuombeane sisi kwa sisi, tuwaombeane mapadre na maaskofu wetu, ili nao pia waweze kutuombea na kutuhurumia. Leo ndugu zangu mnaoadhimisha jubilei yenu, Nataka niwarudishe kidogo katika hiyo Injili. Miaka 50, miaka 25 linafaa kutoa shukrani. Shukrani kwanza kwa Mungu, kwa sababu ni yeye aliyewaongoza, sio nguvu zenu, sio uwezo wenu, sio kazi zenu, ila ni Mungu katika huruma yake, katika mapendo yake amewaongoza miaka hizi zote. Tusipomshukuru Mungu tutakuwa hatuna adabu. La pili, tunasema asante na pongezi kwenu kwa juhudi, jitihada na yote mliopambana nao ili muweze kufikia siku ya leo. Labda tungemuuliza Baba Boniface, miaka hii 50 imekuwaje? Akianza kusimulia hapa, wengine watalala na kulala kabisa, maana amepitia mengi, amepitia mengi. Tunamwona leo hivi. Mimi nilivyomfahamu kwa mara ya kwanza, alikuwa bado kijana mwenye nguvu. Leo baba, nguvu umeenda wapi? Umeishia wapi? Labda huyu ndio amenyonya kabisa, muone alivyo. Ndio umemaliza baba, watakumaliza pia. Ndugu zangu, inatufaa kumshukuru Mungu kwa yote anayotujalia. Na leo baada ya miaka 50 na baada ya miaka 25 mnaanza safari nyingine. Ndio maana nasema nataka kuwarudisha katika Injili. Mistari inayofuata tunaona mambo mengine yanakuja. Mara tu baada ya Yesu kumwambia Petro, wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, Petro anafikiri sasa nimeshafika. Sasa mimi ni mimi. Sasa inafaa nimshauri Mungu. Sasa inafaa nimwambie kitakayofika, kila ambacho inabidi apokee, kila ambacho inabidi akatae. Na Yesu anajibu nini? Pita nyuma shetani, maana mawazo yako sio ya kimungu ila kibinadamu. Ndugu zangu, baada ya miaka 50 na miaka 25, kama mnafikiri kuwa mmeshafika, Yesu atawaambieni kila mmoja wenu, nyuma yangu shetani, wala hujaanza safari. Basi kama kuna mkanda mfunge vizuri, kwa sababu sasa ndiyo safari inaanza. Msifikiri tunawapongezeni ili mwishie hapo. Tunawapongezeni ili mpate nguvu ya kusonga mbele, na hapo ndipo safari inaanza. Yesu anamwambia Petro, wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Pamoja na kusema haya, alimfahamu Petro vizuri na mapungufu yake yote na udhaifu wake wote kibinadamu alio nao, ila hakusita kusema mimi nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Kwa sababu gani? Je, Kristo hakuweza kujenga kanisa lake bila kumpitia Petro? Mbona angeweza?
Sasa kwa nini anamchagua mtu mdhaifu kama huyu amfanyie kuwa mwamba ili ajenge kanisa lake juu yake? Katika hayo Kristo anataka tujifunze kitu. Tukifikiria kuwa tunalo nguvu ya kufanya chochote, Mungu anatuacha kwa mbali. Lakini tukikiri kuwa sisi ni wadhaifu, Mungu atatuchukua na atafanya maajabu mengi kutupitia sisi. Kwa sababu Mungu hakuhitaji wenye nguvu ili afanyie kazi zake. Ndiyo maana Mtume Paulo anatuambia kilicho mwenye nguvu mbele ya watu ni kidhaifu mbele ya Mungu. Akili ya binadamu ni upuuzi mbele ya Mungu. Ili katika chochote kile anachofanya Mungu ionekane ni yeye na yeye peke yake anayotenda kazi zake. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu hakuwateua kwa sababu ninyi ni watakatifu. Kama mnafikiria hivyo, hamjaanza safari. Ila mkikiri kuwa ninyi ni wadhaifu, Mungu atatumia hivi ambavyo havifai kuwashangaza ulimwengu mzima. Mungu hatukuita kwa sababu tuna nguvu, ila kwa sababu anajua tu wadhaifu na anataka kutuimarisha. Na baada ya ufufuko wake, kadiri alivyoongea na Petro ndivyo anavyoongea na sisi. We utakapoimarishwa, utakaposimama imara, uwaimarishe na ndugu zako, maana nimekuteua wewe kuwa ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja wetu hapa ni jiwe ambayo Mungu analichagua kulijenga kanisa lake. Hakuna kati yetu hata mmoja ambaye atasema mimi sifai chochote katika kanisa la Mungu. Hayupo hata moja. Hakuna ambaye yupo hapa kati yetu na hakupata chochote kutoka kwa Mungu. Tunayo zawadi, tunayo hazina mbalimbali, na Mungu anategemea tuzitumie kulitekeleza matakwa yake. We, jichunguze rohoni. Umejaliwa nini na Mungu ambapo anasubiri leo ulitumie kulijenga kanisa lake? Umepewa nini? Hazina gani ambapo bado zinalala na hujaanza kuzitumia ili kulijenga kanisa lake? Kila mmoja wetu amejaliwa mengi, na Mungu anatufahamu, anajua ameweka nini ndani yako na anategemea nini. Tusije tukachukua vipawa ya Mungu tukachimba mashimo na kuzizika. Siku ya mwisho tutajibu. Basi ndugu zangu, siku ya leo tunapoadhimisha watakatifu Petro na Paulo, tuwaangalie wote wawili. Walikuwa sio watu wa elimu ya juu, ila watu wa imani. Walikuwa sio watakatifu, ila watu wa kujitolea. Walikuwa ni watu ambao walikuwa tayari kupambana na yote ili jina la Mungu litukuzwe. Na najua sisi pia tunaweza kuyafanya yote. Kwa hiyo kama tunawasherekea hawa, sio kwa sababu kanisa linataka tu tuwashangilie, ila kanisa linataka Tujifunze kitu kutoka maisha yao na tuyatekeleze katika maisha yetu. Unapomfikiria Mtume Paulo au Mtume Petro, ni nini kinachokujia kichwani? Unawatazamia kivipi? Na unajionaje katika maisha na matendo yao? Mungu Baba, kupitia zawadi ya Roho Mtakatifu, atusaidie tuweze kuyatambua yote yaliyomo ndani yetu na atujalie nguvu ya kuweza kuyatekeleza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.